Dada mmoja anauliza kwamba yeye alikuwa nyumbani kwake ataka kwenda harusini. Mume wake akamwambia kwamba ukitoa mguu wako nyumbani kwenda harusini, hiyo ni talaka yako. Kwa bahati mbaya huyu mwanamke akatoka nyumbani akaenda wapi? Akaenda harusini. Bwana akija nyumbani amkuta huyu bibia hayuko nyumbani. Akamwandikia message, akamwambia haya, hapo ulipo harusini, usipotoka sasa hivi kuja zako nyumbani, hiyo ni talaka yako. Mwanamke anasema vile vile mimi sikufanya nini? Sikutoka harusini, nikafanya harusi yangu mpaka nikamaliza, ndio baadaye nikaja nyumbani. Sasa je, kwa maneno hayo mimi hukumu yangu ni nini? Tupenda kumweleza dada yetu huyu kwamba yeye hukumu yake katika maneno haya ameachika. Na ameachika talaka ngapi? Mbili. Talaka ya kwanza ni pale alipoambiwa ukitoa mguu wako nyumbani kwenda harusini. Alipotoka talaka ya kwanza ilifanya nini? Ilianguka. Akaachika talaka ngapi? Moja. Na talaka ya pili ni pale alipokwenda harusini hali ya kuwa yeye ashaachwa. Yeye alipoenda harusini alikuwa ashafanya nini? Ashaachwa, kwa sababu sharti aliyowekewa amefanya nini? Ameivunja. Kwa hiyo alikuwa ameachika talaka moja. Kwa hiyo pale pale harusini alipo yeye yuko ndani ya eda na ashaachika. Alipoambiwa kwamba usipotoka harusini kuja nyumbani ni talaka yako, na hakutoka, alibakia pale pale. Alipoambiwa asitoke alitoka, alipoambiwa toka hakutoka. Kwa hiyo talaka ya pili pale napo ilifanya nini? Ilianguka vile vile. Kwa hiyo tungependa kumweleza dada yetu huyu kwamba wewe umeachika talaka ngapi? Mbili. Sasa ni bahati yako wewe na huyo mume. Kama ilikuwa ndio mwanzo wa talaka zenu, basi umebakisha nafasi moja. Kama mwatakana, kama mwapendana, kama mna azma ya kuishi pamoja bado, mume aweza kuambia nimekurudia, mtarudi nyumbani, mtafanya nini? Mtaishi. Lakini mlipokuwa mkiishi kwa talaka tatu, sasa mwaishi kwa talaka ngapi? Moja. Muko ukingoni, mkiteleza tu mmeenda chini. Na kama bahati yako ni mbaya, kama ulikuwa ushaachwa talaka moja, ulikuwa umebakisha ngapi? Mbili, na zote mbili zimefanya nini? Zimekwenda na maji. Kwa maana hiyo wewe saa hii hufai kurudi nyumbani kule kwa mume. Wewe unafaa uelekee kwenu moja kwa moja, uende ukakae eda huko. Baada ya kumaliza eda uolewe na mume mwingine, yale masharti matano yakamilike, na baada ya hapo kama huyo mume atataka kurudia ndio afanye nini? Akurudie. Kwa ufupi na khulasa ni kwamba alipoambiwa namna hiyo, kila aliloambiwa ukilifanya ni talaka, alipolifanya talaka ilipita. Pale alipoambiwa ukitoka nyumbani ni talaka, alipotoka talaka ilipita. Alipoambiwa usiporudi nyumbani, kama hakurudi talaka ilipita. Kwa hiyo kwa khulasa, hukumu yako dadangu ni hiyo. Wallahu wa rasuluhu a'lam.